Naam, mpenzi mfuatiliaji,
Inche nkorusia 3000 chioka chitigare irenga?
kama umeona kilichoanza hapa ni mafunzo ya kinanda.
4200 eh?
Leo ninakusudia kufundisha namna rahisi ya kujua keys nyingi.
Sawa, ngotomera nde 2000 na pesa ya kutoa sahi.
Wapigaji wengi tunacheza kinanda, lakini unajua unakuwa unatumia key moja, una transpose. Sasa utaalamu mzuri wa kinanda ni vizuri ukajua keys nyingi ili ikusaidie kujua nini unafanya wakati fulani bila kutegemea transposition.
Obe, eria kamba nabo bagoakana, irenga nko ngotomere 2500 na echiokorusia gochibare 2700
Sasa tutakachokifanya sasa kujifunza ni namna gani unapata key na unaicheza kwenye kinanda.
Sawa.
Njia rahisi ya kujua key kwenye kinanda na namna ya kuicheza. Kwenye kinanda tuna keys 12. Kuna button 12 ambazo tunahesabu kwamba ni key. Kuna major key ambazo ni do, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, re, mi. Sasa hii hapa tutasema ni octave. Octave ndio kinanda. Hiki kipande kimejirudia tena, kimejirudia tena mara kadhaa mpaka hivyo. So unavyoona kidogo nani kidogo. So kama unavyoona hiki kipande kimejirudia. So kinanda ni keys 7, ile ni keys 7 alafu inajirudia. Ukianza hapo utahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Baada ya hapo inajirudia ile ile iliyoanza ambayo ni do. Sasa kinanda tunacho ni hiki hapa. Ukihesabu hizi nyeupe utapata ziko 7 na kuna nyeusi hapa ziko 5. Hivyo ukijumlisha unapata 12. Sasa kila moja ina uwezo wa kuwa do. Na tunaposema keys, maana unaposhika do hiyo ni C, kija re ni D, alafu F unaendelea mpaka B, C, D, E, F, G, A, B. Inarudia tena C. Kwa sasa kinanda chetu ni hiki hapa na tuna keys 12. Sasa kuna namna ambayo utafanya kila key hapa kila button iwe ni do na iwe ni key, kwamba unaweza ukacheza wimbo. Sasa namna ya kujua, kwanza utakuwa ujue kanuni ya kupata key yenyewe, yaani kupata do re mi fa sol la ti do kwenye kila key. Sasa kitu tutachofanya, tunatumia hesabu kidogo. Unahesabu hatua 1, 2, 3 na nusu, 1, 2, 3 na nusu. Tunaposema hatua, nikianza hapa kuja hapa ni hatua nzima, kwa sababu nimeruka kibao kimoja. Lakini kutoka hapa kuja hapa ni nusu hatua, kwa sababu sijaruka kibao. So tunaposema utahesabu 1, 2, 3 na nusu, utahesabu hiyo ilianzia ni 1, 2, 3, alafu na nusu. Tunasema nusu kwa sababu hakuna ulichoruka. Kwa hiyo ukianzia kile uliyoanza utahesabu 1, 2, 3 na nusu. Unahesabu tena 1, 2, 3 na nusu ili kupata zile zingine zilizobaki. Utapata 1, 2, 3 na nusu. Kwa hiyo kadri ulivyohesabu utakuwa umepata 1, 2, 3 na nusu, 1, 2, 3 na nusu. Huo mlio utakupa sauti do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, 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 re, mi, fa, sol, la, ti, do. Sasa ukishapata hizo nota ambazo unazipata kwa kuhesabu hatua tatu na nusu, hatua tatu na nusu, umeshapata key yako. Sasa kama ni C, ukihesabu utapata 1, 2, 3 na nusu, 1, 2, 3 na nusu. Vivyo hivyo, sasa utakapokuwa umepata hii, unafanya mazoezi kwa mkono wa kushoto, kwa mkono wa kulia.
Sasa kuna namna ya kupanga vidole. Mkono wa kushoto una namba za vidole ambapo ni 1, 2, 3, 4, 5. Unaanza na dole gumba 1, 2, 3, 4, 5. Na mkono wa kulia unahesabu 1, 2, 3, 4, 5. Sasa ukihesabu hivi namna ya utakapokuwa unapata hizo keys na vidole utakavyopanga. Kwa mkono wa kushoto utaanza na kidole namba 5 na utaenda mpaka umalize kidole namba 1, tena uanze kidole namba 3 afu umalizie namba 1 kama ifuatavyo: 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Sasa hapo umepata zile keys na namna ya kupanga kidole ndio inaonekana hivyo. Hivyo utaenda ukihesabu zile hatua 1, 2, 3 na nusu, 1, 2, 3 na nusu. Na mkono wa kulia vile vile utahesabu 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Hivyo utaenda kama hivi: 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Sasa kadri ya mazoezi sasa unabidi urudie hilo zoezi mara nyingi ndio izoee kwenye vinywa namna ya kupanga, kwenye vidole namna ya kupanga vidole na namna ya kucheza hizo badani. Kwa mfano tutaanza do re mi fa sol la ti do, na wakati wa kurudi do ti la so fa mi re do. Sasa nafikiri leo tumejifunza key C. Wakati mwingine tutajifunza key nyingine, na hii ni namna rahisi ya kujifunza keys kwenye kinanda. Barikiwa, endelea kutufuatilia kwa kipindi kingine ujifunze mengi. Kitu cha muhimu, fanya mazoezi ya kutosha. Hiyo ni spidi ya kuanzia, lakini utafanya spidi walau mpaka tempo 118 hapo unaweza ukafanya vizuri. Hilo zoezi nilokuonyesha, kwanza utajua unabonyeza kitu gani, na vile vile itakusaidia kuwa na mpangilio mzuri wa video wa vidole. Asante na karibu tena.